Sema shamba la mimea, moja kwa moja wapata picha yake. Lile ambalo hujafikiria ni kuwa eti gunia pia ni shamba. Ndiyo, tena kubwa sana. Vertical bags kwa kimombo ndicho tunaangazia leo kwenye makala Akili Shambani. Naam, wakati mwingine tena tutakualika ndani ya Akili Shambani. Bado tumekita kambi katika kaunti ya Murang'a hapa Real IPM ndani ya Kichozi Farm, ambapo tunaangazia kilimo cha kisasa, kile ambacho unaweza kukifanya ukiwa pale waishi kwenye jumba la ghorofa pale mjini. Tunasema kwamba tunataka mboga fresh ambazo hazina kemikali, zile ambazo unajua kwamba zimepandwa wapi, na siku hizi pia tunatengeneza hata maji ya sharubati kupitia mboga mbichi. Lakini swali ni kwamba hii mboga mbichi nikitengenezea juice, nina uhakika kwamba haitanidhuru na itanipa manufaa. Ni wakati ambapo umepanda mboga yako unahakikisha kwamba ile mboga imetoka wapi. Basi leo tumekuletea suluhu, na hii niliyoshika hapa si neti ya kujifunika kuzuia kuumwa na mbu, hapana. Ni mfuko ambao tutauzungumzia sana kwenye show siku ya leo, ama vipi Sylvia?
Ndiyo, tumefika hapo hivi katika Real IPM tena ili kujifunza mengi tukiwa na Julia. Na sasa tumeambiwa kwamba unaweza panda mboga ukiwa tu kwa space yako ndogo. We want to see how.
Ehe.
Aje, utapanda aje?
Ama unaishi kule maghorofani, sasa unaishi mahewani.
Ati yo unaishi huko rooftop, unaweza panda kwa hiyo space ya rooftop. Now we want to know aje na rooftop hakuna mchanga.
Ehe.
Hakuna mchanga huko hivi juu, unapanda aje?
Ehe. Itakuwa vipi?
Sasa tuwaelezewe ndo tujue.
Unaweza vuna ndizi hewani namna gani?
Aje huko juu kwa ghorofa.
Tusiandike mate na wino upo kwa dakika 30, tutaangazia swala hili. Shukrani sana Julia kutukaribisha tena hapa Real IPM. Hii IPM ni nini?
Naam. Kwa majina kwanza nijitambulishe ndio tuweze kutembea hii safari mzuri. Kwa majina naitwa Julia Naitole na hapa mahali tupo kunaitwa Lila IPM.
Ehe.
Kuna jina hilo Kichozi Farm ni jina la hii farm. Lakini sana sana watu wanatujua Lila IPM. IPM ni nini? Tunasema ni Integrated Pest Management. Kumaanisha nini? Tunaleta mbinu zote pamoja ili tujaribu kuangamiza magonjwa na pia wadudu. Sawa sawa.
Na ukisema magonjwa na wadudu na tunazungumza mambo ya mboga, vinapelekana sambamba. Manake mboga na wadudu ni kama sijui ni cousins.
Kabisa.
Yaani usipochunga unapata wadudu wamejaa kwenye tawi la sukuma wiki.
Wanataka nakwambia wanakula yote.
Ehe. Sasa kabla hujatuambia hizo mbinu za kukabiliana hawa wadudu kwenye mboga, kuna hili gunia nimelishika, Julia. Na hapa nyuma yangu ni kama maua na si maua, ni mboga very fresh, sukuma wiki, kuna spinach na zingine managu na terere zikiwa kwenye kitu kama hiki.
Managu.
Hebu tuelezee vizuri hii ni nini sasa hii Julia?
He, mae dada, dada yangu, wacha nikwambie. Ili hatuliiti gunia, tunaliita shamba.
Ala.
Hii ni shamba.
Maana gani? Ili ni shamba.
Dada yenu ameshikilia shamba.
Bwana we, mimi naita gunia.
Unaita gunia, hiyo ni shamba umeshikilia.
Hapana.
Haya, ambiwa, funzwa.
Hii ni hela.
Hii ni shamba. Na ni shamba ambalo si la mjini venye umesema hapo awali. Hili ni shamba la kila mtu. Uwe pale gorofani, uwe mahali kwa mtaa mahali uko na sehemu ndogo, na uwe mkulima mkubwa, wale tunasema large scale. Kwa maana gani? Ili gunia mahali litasimama, utaweza meka mimea zaidi ya 100.
Kwenye hii nimeshika.
Mimea zaidi 100.
Nani hapa? Zaidi ya 100.
Aha.
Ukifanya hiyo hesabu, kuna mkulima kweli anaachwa nje?
Amna.
Ebu nini hivi?
Amna.
Aha.
Ipanue uone. Angalia space inakula.
Haya, 100.
100.
100.
Kwa nini?
Ehe.
Tunahesabu mashimo kutoka chini mpaka juu. Lakini mkulima wa kawaida anapolima pale chini, ile sehemu ako nayo ni hapa peke yake. Lakini sasa tunamuongezea shamba lingine kuenda
Huku kando.
Juu.
juu. Sasa unakuta manufaa ya hili shamba ni kuwa utaweka mimea mingi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Manufaa ingine ni kuwa itahitaji maji kidogo. Ukiwa na mtungi moja utalima mimea 100 kwa wiki mzima,
Wiki mzima.
Mtungi mmoja lita 20.
lita 20.
Aha.
Unaonaje?
Hapo yenyewe ni ujanja huo. Utasema akili shambani.
Kabisa.
Akili shambani ndio hiyo.
Ndio hii, ndio hii akili, ndio hii akili hapa.
Akili shambani.
Hapa gharama ya wafanyikazi imepungua.
Ehe.
Kwa sababu gani?
Kabisa.
Haihitaji kupaliliwa. Nikishaweka pale Mimi naenda zangu na ngoja kuvuna mboga.
Aha.
Halihitaji kupaliliwa.
Kwa nini umepanda?
Haya.
Unajua mahali palipopandwa pia magugu hayo yatamea, nyasi zitamea.
Lazima imee pia utoe.
Unajua magugu kutoka wapi dada yangu?
Mhm.
Wakati unalima pale chini, kuna kwekwe ambazo zinamea pale kwa sababu mbegu zimemwagika pale chini.
Mhm. Mhm.
Lakini huu mchanga wakati nitauweka hapa umechanganywa na mbolea, hakutakuwa na mimea ya kwekwe ambazo zinamwaga mbegu pale chini.
Mhm. Mhm.
Aha.
So unakuta mchanga uko safi.
Mhm. Uko sawa.
So hakuna kwekwe ambazo zitamea.
Mhm.
Mm.
Na hilo ni thibitisho tosha. Ukiangalia gunia lenyewe hapa ni mboga tu naona, sioni kwekwe yoyote zaidi ya mboga, mboga, mboga.
Mhm.
Ama vipo Sylvia?
Ni mboga peke, ni mboga tu peke yake, sioni kingine mimi.
Ehe. Lakini sasa Julia, hebu tueleze vizuri kuhusiana na hili shamba ambalo tumelishika mkononi sasa.
Mhm.
Ukasema hili ni shamba la yeyote yule, japo wale wenye mashamba makubwa angalau wana mahali pakubwa pa kulima.
Yeah.
Sisi wengine tunaishi mijini, tunataka kula mboga ambazo tunajua zimetoka wapi, tunatengeneza mpaka juice za mboga, sijui detox na vitu kama hivyo, mboga mbichi.
Mhm.
Nataka nini mboga ambayo najua nimeitoa wapi, haina kemikali na vitu kama hivi.
Mhm.
Inapandwa vipi na hili gunia halina udongo, halina nini, kitambaa kama kitambaa tumeshika.
Niko tu hapo.
Hebu tuambie kuanzia hatua ya kwanza mpaka nitakapoweka mmea wangu hapa.
Mhm.
Haya, tuanze kitu ya kwanza.
Mhm.
Tunajua mimea ina mizizi na mizizi ndiyo kinywa cha mumea.
Mhm.
Sawa sawa.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo ina nini? Inahitaji rutuba na mahali ya kupata maji.
Mhm.
Kitu ya kwanza ambacho kitaenda hapa chini itakuwa ni mchanga na mbolea. Ile samandi ndio tunasema ni samandi ama ni mbolea?
Mbolea.
Hiyo samadi, hiyo
Mhm.
Aha, unajua mimi si mwana Kiswahili
mbolea yote tu. Kiswahili
Mswahili.
sanifu.
kitukuzwe. Na Julia akiendelea kupigwa chenga hapa na Kiswahili, tunaona kimvua kimezidi, kimetetema kweli kweli.
Haya.
Nakwambia.
Aha.
Ila hicho si kigezo cha sisi kutokuendelea kukuelezea faida za kuwa na shamba hili pale unapoishi.
Ndio lazima tujue.
Slay.
Mhm. Yes.
Nimemwita Slay leo. Basi aka Slay Sylvia, fanya jambo.
Ni jina tu, ni sawa. Sawa basi, wacha naja.
Ukiendelea kutueleza Julia,
Sasa unaona hapo tutaweka mchanga. Wilbaro moja ya mchanga unaweka kipimo ya wilbaro moja ya mbolea.
Oh, aha.
Na utamwaga hapa, utachanganya zikiwa pale chini. Unaweza weka fertilizer kidogo, hizo tunasema fertilizer kali, unaweza weka DAP. Lakini kwetu hapa Real IPM, kwa sababu sisi tunafanya biological farm na tumetoka pale tukatengeneza mbolea ambayo mkulima anaweza tengeneza. Tutachukua ile mbolea yetu ya kutoka kwa minyoo
Ah,
Ehe.
ambayo tunasema ni
Shukrani sana Sylvia.
asante. Karibu.
vermiculture fertilizer.
Ehe.
Tutachanganya pale, kama ni kilo 2 za fertilizer pale kwa mchanga yetu na mbolea yetu, tuchanganye kabisa kama venye mtu anafanya koroga.
Mhm. Mhm.
Tukuje tuanze hapa pole pole kutoka chini.
Mhm.
Lakini mkulima atajuaje ili shamba lake chini ni wapi na juu ni wapi? Si kwanza tuangazie hapo.
Mhm.
Tutakuuliza kote kunakaa tu.
Chini ni wapi? Juu ni wapi?
Juu ni wapi, ndani ni wapi, nje ni
Nje ni
Nje ni wapi?
wapi? Haya, ukiona ili hiki kibandiko kiko hapo kinasoma jina letu, kiko na
Ehe.
Mhm.
nambari ya simu,
Mhm.
Ehe.
ujue sasa huku ni juu.
Ah.
Unaona?
Ah.
Ehe.
Alafu ukija kuangalia mashimo venye imepandikwa kwa hiyo shamba letu, unaona hii shimo iko karibu na juu kabisa.
Mhm.
Ehe.
Mhm.
Lakini ukiangalia pale chini, unaona
Mhm.
Oh, kuna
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 nafasi kubwa
space.
nafasi kubwa.
zaidi kutoka hapa mpaka mahali shimo liko.
Aha.
Ili ukiweka mchanga kutoka pale chini, uwe
Mhm.
Ehe.
na nafasi ya kupandia mimea yako.
Ah.
Ah.
Ehe.
Ehe.
Mhm.
Kitu ingine, utajua nje ni wapi, ndani ni wapi.
Mhm.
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 Mahali kuna kibandiko ni nje.
Ni nje.
Mahali hakuna
Ah, ndani ndo ni
Ni ndani.
ni ndani.
ndani. Mhm.
Ukigeuza kutoka na shida yoyote.
Hapana, tutageuza saizi tu ndio tujue mkulima ataanzaje.
Aha. Aha.
Atafunga na kamba pale chini ama atafanya namna gani?
Ehe.
Si ndio?
Mhm. Ndio.
Tutakuja tupindue ngunia yetu hivi.
Mhm.
Tupate chini ni wapi, juu ni wapi.
Mhm.
Mhm.
Hapa ni chini, si ndio?
Mhm.
Mhm.
Tutakuja tushike ngunia yetu tu hivi.
Mhm.
Hivi tu, hivi tu, na usifunge na kamba.
Aha.
Ikiwa tu hivyo.
Ukichukua ngunia yako hivi, huku ni ndani.
Mhm.
Utalipindua kidogo tu. Hivyo.
Ehe.
Uliweke chini.
Aha, uliweke chini kama ulifunga tu, alafu ulisimamishe chini.
Wakati umeshika.
Na chini mahali unaweka mpaka kuwe umepiga flat kabisa. Ili ngunia lako lisije likalala namna hii.
Mhm. Oh, ibaki tu straight.
Ibaki iko very flat
Mhm.
Mhm.
na very straight.
Mhm.
Ukuje umwage mchanganyiko wako hapo.
Ambao umeushaweka mbolea.
Mchanganyiko wa mbolea, mchanga,
Mhm.
Ehe.
tumeweka fertilizer ile yetu ya organic ambayo tumetengeneza.
Mhm.
Uweke sasa hapo, uchanganyie Na agricultural lime kwa sababu ya makali ya mbolea. Kwa sababu usipoweka agricultural lime, ile chokaa ambayo ni ya wakulima, utakuwa hiyo makali itaharibu production yako. Mazao yako hayatakuwa na rangi ya kuvutia kama venye unaona yangu iko na rangi ya kuvutia. Kitu kama sukuma wiki utakuta ni kali kwa sababu ya makali ya mchanga. So inakubidi uweke nini? Ile agricultural lime ama hiyo chokaa ya mkulima. Ukienda kule kwa Agrovet unaipata. Uweke mchanganyiko yako ikiwa wapi? Ikiwa hivyo. Ikiwa hivyo utajaza mchanga. Unaenda ukifungua nini?
Ukifungua gunia.
Gunia lako. Unaenda likifunguka, unafinya linafunguka, unaenda ukifinya linafunguka mpaka juu kabisa. Lakini kama saa hii mfumo mzima wa mvua, haufai kutumia mchanga ambao uko na matope, kwa sababu itafinya kabisa na kutakuwa na hewa ya mizizi kupata hewa pale. Pia venye nimesema tunahitaji mbolea, si mbolea za aina yote zinafanya vizuri. Ukishaweka sasa hivyo, mchanganyiko imesimama, gunia yako iko wima, ndio mimea yako iwe safi na iwe inafanya vizuri kama venye unaona hivi. Kuna dawa ambayo inatengenezwa na Real IPM na sio kemikali, tunasema ni beneficial ama ni ile iko na manufaa kwa mchanga na inatibu mchanga wetu kutokana na nini? Kutokana na nematodes. Kuna wadudu wadogo wanakuanga kwa mizizi ya mimea. Inafanya mizizi inafula kama iko na uvimbe, na mizizi ikifula haiwezi kula chakula sana. Nitakuja tu na kidogo 20 ml niweke kwa 20 liters of water, ninyunyuzie mchanganyiko wangu. Kutoka hapo nipande. Nikishapanda kazi yangu ni kuweka maji.
Na sasa hiyo kupanda.
Si tumepanda? Si mimea imefika stage mzuri, imeshika. Magonjwa ndio hayo. Wadudu ndio hao.
Lakini kabla hujafika pale, kuna kitu ulisema kwamba tunafaa kutibu mchanga. Kwa sababu wakulima wengi hatujui kama mchanga unafaa kutibu unakuwa na magonjwa. Lakini hujatuambia hiyo hatua ya kutibu inafanywa namna gani? Kabla hujaweka ule mchanga wako kwenye gunia sasa.
Mpaka uweke mchanganyiko wako hapa kwanza. Alafu ukuje na ile ndawa ikiwa kwa kifulizi, ikiwa kwa knapsack, ama ikiwa kwa watering can, ama ikiwa kwa bucket yako. Si mpaka uwe na knapsack, si mpaka uwe na watering can. Hata ukiwa na ile bucket ya jikoni, changanya ndawa yako hivi. 20 ml weka kwa 20 liters of water, changanya pale chini. Kuja kwa ile mchanganyiko yako ikiwa kwa gunia hivyo imesimama sasa, si umejaza kabisa. Kuja na yale maji. Mwagia nini? Mchanganyiko wako. Kwa sababu ni vitu ziko hai, zitaendelea kumea, zikitafuta andui, zikikula andui kwa ile mchanga yako, utajipata mchanga wako ni safi kabisa. Nematodes hautazipata. Kama ni Fusarium hautaipata. Ndio unapata wakulima wengi kama siku hizi mtu analima anasema sukuma yangu haimei, haikufi, iko hapo katikati. Sasa shinda iko kwa hiyo mchanga ni nini? Ni nematodes ambao wako kwa mizizi yako.
Haya basi, umesikia siri hivyo bwana. Sukuma yako inafika mahali haikui, haifi, iko tu hapo, inamaliza space, unaiwekea maji lakini haiendelei. Umeambiwa siri jinsi ya kufanya kwamba sukuma yako inawiri kama hii hapa ambayo tuko hapa, jinsi ambavyo imenawiri mpaka inatamanisha tu kuila. Haya, ukasema kwamba kuna wadudu.
Haya, kitu ya kwanza tumetibu mchanga na tumetibu na dawa ambayo tunaita Sustain. Ukisema Sustain ujue shinda zako za mchanga zote umefagia. Si kwa mmea wa sukuma tu, si kwa mboga peke yake, ni kwa mimea yote, kwa sababu hiyo ni dawa inatibu nini? Mchanga. Haya, sababu sisi tulisema ni watu wanatengeneza dawa ambazo ni za wadudu na pia za mchanga. Tuko na dawa ambayo inatumika sana kwa kilimo ya mboga. Watu wanaenda, wakulima wale wanalima spinach, wanaona kama iko na jivu, ni kama imemwagiwa jivu. Tuko na dawa nzuri sana ambayo inaitwa Regain. Regain, ukisema Regain ni kuregain hiyo afya ya mmea yako. Ukisema Regain tu hivi, unajua mmea yako itakuwa na afya. Ukipiga dawa hiyo, hiyo jivu ambayo unaona inaenda. Uzuri wa hiyo dawa ni nini ukilinganisha na hizi dawa zingine? Utapiga asubuhi saa 7 saa 8 unavuna mboga yako kwa sababu haina kemikali yoyote.
Yoyote.
Kuna dawa kama vile campaign, ukiwa na aphids ambazo zinakula sukuma, ukiwa na caterpillars, tuko na dawa tofauti tofauti.
Tofauti.
Lakini kuna dawa ambayo wakulima hawajui shinda ni nini. Nanunua kemikali, unapiga leo, kesho yake umechuna mboga. Lakini unajua umekula nini? Dawa. Ukikuja Real IPM tuna suluhisho za wadudu wengi na tuna dawa kadhaa ambazo ni pocket friendly kwa mkulima na pia ni mzuri kwa afya yetu.
Aya. Na Madam Julia, nina swali. Unaona kama hivi sasa tumeshaeka mchanga yetu hapo hivi ndani na sasa tunataka kupanda sukuma. Tutaiweka kwa seedbed kwanza ama tunaiweka tu hapo hivi itamea tu ikiendaga?
Moja kwa moja.
Hiyo ni mzuri sana na nitawafunza pia kupanda. Unajua pia kupanda sio kazi rahisi kwa
Si rahisi.
Si
hii shamba.
Hii ni shamba mpya hii.
kuchomeka tu.
Na huwezi enda uokote mbegu huko ukuje uweke hapa, mpaka nitawaonyesha vyenye tutapanda vizuri ili tuvune vizuri, kwa sababu tuna shamba letu ambalo tunategemea
Lazima tufunzwe ku
Mavuno.
Mavuno.
mavuno, si ndio? Tutapelekwa pale tupande, nionyeshe shamba yangu mzuri, tunapandia kwa haya mashimo. Na kila shimo ni muhimu sana kwa sababu tumesema tunaongezea space. So kila shimo mpaka iwe na mmea.
Na mmea.
Vipi gharama ya hichi kilimo hichi cha kutumia shamba hili ambalo tumelishika na kile cha chini? Kuna jinsi ambavyo hii inakuwa gharama? Mbali kwamba umesema kwamba ndio hakuna kutoa magugu, maanake umeshatibu udongo wako. Inakuwa vipi gharama nyingine ukilinganisha na yule ambaye analima tu kwa shamba likubwa tu la chini?
Haya, tuseme gharama ya hili gunia ama hii shamba langu ni kidogo sana ukilinganisha na mwenye analima chini. Sababu ni nini? Hili shamba langu nikishanunua hivi nilitanipe service ama litanipe, nitalitumia kwa miaka 10.
Ala.
Sababu gani?
Aha.
Hii si neti tu, si ile ya umbu.
Miaka 10.
Hii ni neti ambayo imetibiwa, inaitangwa UV treated. Ni mwanga wa jua hautaiharibu, mchwa hautakula shamba langu.
Allah.
Aya.
So miaka 10 kama nalima hapa, si ni faida kubwa sana?
Ndio.
Imagine miaka 10, ili shamba linakupa huduma kwa miaka 10, hauhitaji sijui milioni ngapi, sijui uko na title, sijui trakta ije ilime tinga.
10.
Miaka 10, ehe.
Tunaona?
Unalima hapa na unavuna vizuri kabisa. Kwa mfano, kama mimi naishi mahali pa tuseme niko kwenye robo eka, quarter an acre, ninaweza weka gunia ngapi, na pia kuzingatia pia nafasi kutoka kwa gunia moja na kwenda kwenye gunia lingine.
Okay, tuseme wewe ukiwa kwa quarter acre unafaa kuweka gunia 150. Kwa sababu gani? Kutoka gunia moja hadi lingine unahitaji mita 1 peke yake. So ukifanya zile square meters zako na ugawanye na hiyo spacing, utapata uko na gunia 150.
Gunia 150.
Na sitatoshea vizuri, na kukiwa na njia mzuri za kupita kama hizi zangu, na pia mimea haitasukumana, itaweza kupeana nafasi ya kuvuta hewa safi.
Sasa gunia 150, na umesema shamba hili moja linachukua miche mingapi? Mimea mingapi?
100
Kwa hiyo mkulima anaweza fanya kilimo kizuri sana cha mboga na akapata pesa nzuri kwenye robo eka peke yake.
kabisa, kwa sababu gunia moja kwa wiki itakuwa inampea 200 ama 300 kulingana na soko yenye iko, lakini haiwezi shuka chini ya 200. Ukihesabu gunia 150 na shilingi hata 200, unaona hiyo ni pesa mingi sana.
Ni pesa mzuri.
Na akiweka hizo mboga chini, aseme anapanda chini, atafanya eka 2.
Eka 2 na ametumia robo eka. Jaribu kufikiria mtazamaji, gunia hizi 150 kwenye robo eka, unaambiwa kwamba ile miche utakayopanda kwenye hili gunia kwenye robo eka unafaa kutumia eka 2 endapo utatumia kilimo cha kawaida.
Robo eka.
Jaribu kupiga hiyo hesabu. Na je, naweza panda miche mbalimbali kwenye hili gunia, kwenye hili shamba langu, ama kama ni sukuma, sukuma tu, kama ni spinach, spinach peke yake, ama naweza changanya?
Kitu muhimu sana, kuna zile mboga tunasema unaweza panda pamoja kwa manufaa ya ile mboga ingine. Ili gunia unaweza panda mboga zote za majani. Mboga ya kwanza ni sukuma wiki, ya pili ni spinach, ya tatu ni telele, ya nne ni managu. Hizo ndizo unaweza fanya kwa kando ya gunia. Lakini pale mbele hapo juu unaweza fanya mimea yoyote. Hata mahindi hufanya vizuri,
Ndio kuuliza, hata mahindi,
Aya,
hata mahindi itafanya vizuri, utapata biringanya inazaa vizuri, utapata cabbage inafanya vizuri.
aya.
Kwa hivyo uko juu kila kitu, beetroot utakuta ile iko na size mzuri sana.
karoti, Mhm.
Mhm.
Haya basi, ndio hivyo, Akili Shambani nakwambia, unatumia shamba hili ambalo tumelishika hapa mkononi na unapata pesa si kidogo, popote pale unapoishi, eneo dogo namna gani.
Mhm.
Usiseme kwamba sina shamba, unajua ni wenye mashamba makubwa tu. Ndio hii siri tumekuletea leo, ambapo utavuna pesa si kidogo. Wacha tu tuonyeshe jinsi ambavyo unafaa kupanda hili shamba lako ni kwa namna gani. Twende moja kwa moja pale, Julia tuonyeshe kwamba hili shamba letu sasa hili jamani, tayari uko na miche yako pale, unapanda namna gani?
Hata mvua imeenda, mvua imeenda.
Na naona tayari ushatengeneza mbegu yako tayari, iko tu tayari za kupandwa.
Nakwambia mimi sichezi.
Mhm.
Kilimo biashara.
Aha.
Mhm.
Unajua kilimo biashara huanza wapi?
Mhm.
Hili shamba langu liko sawa kwa sababu litatumia nafasi kidogo, lakini kuna vile mkulima anapoteza hela mingi kwa nasari yake, mahali anaenda kumwaga mbegu chini.
Mhm. Mhm.
Unamwaga mbegu pale chini, kuna magonjwa, hujajua ni magonjwa gani iko pale.
Mhm.
Lakini ndio mkulima afanye hesabu mzuri. Kama mimi natumia kitu inaitwa trays.
Aha.
Unaona hizo mbegu zangu haziwezi anguka.
Mhm.
Haziwezi kuanguka.
Eh?
Ziko sawa.
Na alafu nimefanya hesabu, najua kama hili shamba langu litahitaji mimea 100.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nikienda pale sitamwaga mbegu ambazo sihitaji kutumia.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nazifanya vizuri wapi? Hapa.
Kwa tray
Nafanya hesabu kwanza, najua nitatumia 100,
100.
100.
nakuja naziweka hapa.
Mhm.
Lakini niking'oa hii mimea yangu ama hii miche yangu, utaona mizizi yangu ni tofauti na ile ungeng'oa chini.
Mhm.
Ndio hata nimeanza kuona tayari ishatokelezea huku chini.
Tuking'oa pale chini tunakutanga mmea uko na mzizi mmoja.
Mhm.
Niking'oa hii yangu utaona tofauti na tutajua tofauti ni nini.
Mm. Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Wacha tung'oe moja tuone tofauti ni nini.
Tofauti iko wapi?
Ah.
Imekuja na kifurushi.
Nataka uone, nataka ushike, tuone ingine. Pengine unasema Julia amebahatisha.
Hii
Ehe. Unaona hiyo miche iko na mizizi inatoshana na magani.
Mizizi mingi, mingi
Mhm.
Hapa Real IPM pia tuko na biological product
kabisa.
Mhm.
ambayo tumesema tuko na biofertilizer ambayo ndio inafanya mizizi ikue mingi hivi.
Mhm.
Na tunajua mizizi ikiwa mingi, mizizi ndio kinywa ya mimea.
Mm. Mhm. Mimea.
Si mimea inakula na mizizi.
Huo ndio uhai bwana.
Mhm.
Sasa ukiweka hiyo fertilizer, unaiweka pale kwa maji, unatumbukiza tray yako kwa maji, inakunywa kutoka chini, inakuongezea nini?
Mm. Chini.
Mizizi.
Mizizi inakuwa mingi. So ukiweka pale
Aha.
Mm.
hakuna shaka that itakauka.
Aha.
Unapata? Na wale kama pia wanafanya mbegu mingi, unaweza tumia hiyo biofertilizer tunaita mazao flourish.
Itamea. Mhm. Mhm.
Una treat mbegu zako, unapaka kidogo, kama iko kwa maji kidogo, unaanika inakauka, unakuja unaweka kwa tray, sikishamea unaweka kwa maji, unatumbukiza tray yako, unakuta mizizi ni mingi,
Ni mingi.
Mingi.
na hapo unajua kilimo biashara
Inaingiana sawa
Ingiana
itaingiana.
sawa kabisa. Kwa sababu ndio unatupa misoga.
vizuri.
Haya, tuonyeshe moja kwa moja jinsi ambavyo unapanda sasa.
Unapanda.
Umesema sasa tuonyeshe jinsi
Haya,
Ya kupanda.
tunavyopanda.
tulisema
Hata tutoe hii sasa.
Mhm.
kila shimo ni shamba.
Mhm.
Kwa hivyo ukipoteza shimo moja hapa, ujue umepoteza
Mhm.
Umepoteza hela.
nini?
Shamba.
Hela, si ndio?
Mhm.
Haya, utakuja na hii sasa ndio jembe yako, hii ndio panga yako.
Mhm.
Ile ndio jembe.
Hii ndo kila kitu.
Wale mayouth, unajua vijana wa siku hizi hawataki kuguza mchanga.
Hii ndo kifaa. Mhm.
Basi hii linawafaa.
Wakipatana na hii wako
Mm.
Na
sonjo, si ndio?
Wako sawa.
mchanga ndio pesa.
Unadunga tu hivyo, unaweka mmea yako vizuri, unafanya hivyo tu,
Mhm. Mhm.
Ushamaliza maneno.
Na ni hivyo.
imepanda na imesimama.
Ala.
Lakini kuna ile tunasema ni kupanda vibaya.
Mhm. Mhm.
Huwezi kuja ufanye namna hii. Mimea yetu italala chini,
Oh.
Itaenda chini. Kwa hivyo
Okay.
italala chini.
unaingiza ikiwa imeingia.
Kwa unafaa uiweke ikiangalia juu.
Tunasema ile ya mzungu 45 degrees. Unapata ukidunga 45 degrees, unajua nikiweka mmea wangu utasimama.
Mm. Kwenda chini. Itaangalia juu.
Haya basi, tuseme nini, muda ndio hivyo umetupa kisogo, lakini tumejifunza mengi sana jinsi ambavyo unaweza fanya kilimo hiki cha kisasa kwa kutumia shamba la mkononi, na unaweza fanya popote pale bila kuangalia nafasi ulionayo, na ukapata chakula ama pia ukapata hela.
Mm. Mhm.
Ama vipi Sylvia?
Nimejifunza mambo mengi sana. Masai amekosa, lakini tutaenda kumwambia, lazima tumfunze hii mbinu.
Nakwambia Masai. Ehe.
Najua atafurahi sana kuijua, ndaweze kupanda venye alihamia huku mjini.
Ukweli kabisa.
Ehe.
Najua space ni ndogo pia, yeye
Ehe.
Na unajua pia Wamasai tunazidi kumfundisha kilimo, aache tu kufanya ufugaji peke yake.
Atafurahi kujua hii. Si ndio hiyo? Ndio hiyo, ashikanishe pia na hii ukulima.
Ashikanishe pia na hii. Naamini kwamba msikilizaji, mtazamaji, umejifunza mengi siku ya leo ndani ya Akili Shambani ambayo itakusaidia. Akina mama tunapenda kulisha familia zetu chakula ambacho ni cha afya. Basi ni vizuri kufanya kilimo kama hiki ili kwamba uhakikishe kwamba unapoweka chakula pale mezani cha familia yako ni chakula ambacho hautilii shaka, lakini kinawapa afya, manake hakuna kemikali itakayoweza kuwadhuru.
Ndio.
Naitwa Enaeli Luseno, hamna la ziada jamani. Sylvia,
Na mimi naitwa Sylvia Wanja, tupatane wiki ijayo majaliwa.
tunarudi Nakuru, pia kuna kijibaridi kule, lakini huku naona kimezidi sana.
Huku ni mingi sana.
Julia, huku kwenu? Acha turudi Nakuru hadi juma lijalo tutakapokutana tena.
Lakini tumefurahi.